Dakika zisizopungua 5. Muda umekwenda, tuchangamke tingisha.
Sopu akaiseti pale pale ndani. Gongwa kisigino na Ibrahim Abdullah Bacca. Ameufriki ule mpira na kwenda kuandika bao la pili kwa Tanzania. What a goal! Si mshambuliaji yule, ni defender kwa aina ya bao ambalo amefunga. Unaweza ukashangaa na saluti kaenda ikapigwa. Subiri kujua nini ambacho wanakwenda kufanya. Lakini pasi ambayo ilitengwa kwa Idi Nado, mpira ambao ulifika kaondoka kaekwa chini na Joseph Sambu. Mwamuzi akapoint kwamba ni kati kati ama ni ndani. Alichezewa Idi Nado hiyo foul. Katika wakati ambao wachezaji wa Senegal wameonyesha ishara kwamba line 1 mbona hayupo ama hajasogea hapo kwa kile ambacho alikiamua. Mbaye ndiye anaonyeshwa kadi ya njano mlinzi wa kati, lakini mwamuzi ameendelea kushikilia kile kile ambacho alikiamua. Ni mkwaju wa penalty kwa Taifa Stars. Wameamka mashabiki, shangwe, wanashangilia sasa mara baada ya Taifa Stars kupata mkwaju wa penalty. Ameshika mpira nyota wa zamani wa Coastal Union, Simba na Ndanda Football Club, Abdul Suleiman Sopu, nyota wa sasa wa matajiri wa Chamazi Azam FC, anaweka mpira sehemu ambayo inastahili kuwekwa. Yeye ndio ambaye ameaminiwa kwenda kupiga mkwaju wa penalty dhidi ya Marc Arona Diouf, anayepokea maelekezo ya mwamuzi namna ya kusimama kwenye eneo lake. Endelea kutazama namna ambayo ataweza kupiga. Pasina shaka tayari amekwisha tambua nini ambacho anapaswa kufanya Abdul Suleiman. Ni filimbi tu mwamuzi Dickens Mimisi ambayo inasubiriwa. Haya, tayari amekwisha ruhusiwa Abdul Suleiman Sopu. Abdul Suleiman! 1-1. Abdul Suleiman Sopu, kazi nzuri kwenye uchaguzi wake, licha ya kuonyesha hesabu zake zipo sawa sawa mlinda mlango, bado kipimo kilikuwa kikubwa zaidi kwa upande wake. Shangwe zito kwa pande zote, si benchi la ufundi mpaka kwenye majukwaa ya mashabiki. Dakika ya 8 tu tangu kipindi cha pili kimeanza, Taifa Stars wanasawazisha. Abdul Suleiman Sopu anaweka uzani sawa. Ilichezwa foul kwa Idi Suleiman Nado, mpira ambao kaenda kuwapa faida Taifa Stars kupiga mkojo penalty, mpira ambao katumiwa vyema na Abdul Suleiman Sopu kuandika bao la kusawazisha. Chini kabisa akatambaa Marc Arona Diouf, lakini ilikuwa ngumu kuweza kufika. Nado aliwekwa chini na Sopu anaweka mpira kwenye net. Dakika 7 ya kipindi cha pili imekuwa.